Mfano kwa Simba, Simba wana mtu mmoja anafanya kazi kubwa sana kwenye eneo la nidhamu ya kuifanya timu ifanye vizuri. Yuko kamanda wa zamani wa Dar es Salaam Suleiman Kova. Ni mtu ambaye anajua sana discipline, lakini kwa Sowah ni kama walishindwa, yaani kila wakitoa maelekezo Jonathan Sowah hafanyi.
Ah, sio kwamba walishindwa, waliweza, ndio maana kumweka kando.
Yes.
Unajua kushindwa ni kumwacha mtu aendelee.
Ni kumwacha. Unaona sasa walipokuja kukomalia maana yake nini? Bahati mbaya ya Simba iko kwenye jambo moja kwamba Simba is too professional. Yaani kwenye mambo mengi sana Simba, ukiacha kumtania mwenyekiti wao Mangungu anataniwa sana Simba inapofanya vibaya, lakini Simba mambo mengi sana kwao wanafanya professional way. Yaani wanataka kufanya kama timu kubwa, timu ambayo ni standard, timu ambayo kwa vilabu vya Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima ukiwatoa Ahly na wengi, ni timu ambayo ina most followers wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama timu ambayo ni professional. Maana yake nini? Simba nikiwatazama mimi, ziko nyakati nyingi sana kwenye administration wako serious mno, yaani hawawezi kumrudisha mtu ambaye hana nidhamu. Kama tu waliweza kwa yale yote aliyoyafanya Haji Sunday Manara, yote yale aliyokuwa ameyafanya Kuja na alikuja na zile slogan nyingi mno, War in Dar season 2, hawezi kutoka mtu kwa Mkapa.
Futa.
Manara anawaambia watu wanakubali kwamba hata ikija Manchester City, Barcelona kwa Mkapa watoki, na watu walikuwa wanamuelewa, lakini alifuatiliwa akaonekana msaliti, akarapingu. Manara alilia, tunajua, lakini wapi, at the end leo hii na yeye amekuwa mwandishi wa habari na bahati nzuri taaluma yake, naye anazungumza sasa kuichambua Simba kwenye media.
Okay, sawa. Ladack Chasambi naye amejiunga na Singida.
Mambo hayo anakwenda kuwaka huyu Vizuri sana.
Anakwenda kuwaka.
Yaani Singida ile ni rangi nyeupe ambayo ukitia kitu chochote kinaonekana. Unajua Singida bahati mbaya nyingine ambayo inafanya vizuri, unajua hata haya mambo ya hovyohovyo kwa wachezaji hayapo. Kule da wanasemaga msemo mmoja kwamba mambo ya kupigana spana, kwamba hii namba ili uweze kucheza lazima umpige mtu spana. Kwa Singida ni kama mambo wanayo, yaani ni sehemu ya kwenda kucheza mpira, kacheze mpira halafu utaonekana. Kama unaweza ukaonekana vizuri, timu inaweza ikanufaika na wewe kwa kupata pesa baada ya kukuuza. Edwin nikimkumbuka sana, I think ilikuwa ni mechi gani ya Al Ahli Tripoli ya kina Mabururu, eh?
Balua.
Yes. Ah, ni miongoni mwa kijana ambaye a wonderful performance. Yaani kama Simba of course bahati nzuri wangeweza kumlea vizuri, kuna mambo makubwa angeyafanya, lakini bahati mbaya Simba na Yanga ni timu ambazo ziko under pressure, fan base zinataka matokeo. Timu inaposhindwa kufanya vizuri, na bahati mbaya Simba imeshatengeneza jina brand Afrika. Unapomsikia Daktari Patrick Motsepe anajua kwamba Tanzania iko Yanga, Tanzania iko Simba, ni timu ambazo zikiendaenda tofauti sana lazima utazikuta group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa wakina Edwin ukiwatazama kwenye michezo mikubwa hawawezi kuwa na kiwango hicho kikubwa, na ndio maana sasa timu kama Simba wanashindwa kuwabeba hawa wachezaji kwa sababu hawawezi kuwa na X factor kwenye mechi kubwa. Lakini kama ingekuwa ni matumizi tu ya ligi ya ndani, kwa maana ya kwenda kucheza kwenye vilabu ambavyo vina uwezo wa kuwapa nafasi na vikashindwa kutoa pressure, wanafanya vizuri, kwa sababu bahati mbaya sana kwenye dunia hii ambayo tuko nayo, wengi watu wanachukiaga watu kwa sababu hawajui vizuri wao watu. Yaani unakuta mtu anachukiwa na mtu fulani, anasemwa vibaya kwa sababu haujamfahamu mtu huyo vizuri, lakini kadiri ungepata nafasi ya kumsogelea ukamjua vizuri, ukauona wema wake, unaondoa kabisa. Kuanzia siku hiyo huwezi kumkasirikia, kwa sababu unamsikia yuko mbali, hujakutana naye, hujafanya interaction naye, unatengeneza mazingira makubwa ya chuki. Sasa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga, watu muda mwingine taasisi inaweza ikawa inatamani sana kubaki na wewe mchezaji, lakini ulioyafanya ndani ya kiwanja, fan base inavyozungumza, mahitaji ya timu, pressure za kimataifa zinatengeneza mazingira makubwa ya watu kusema hapana, twende kwenye table of discussion. Of course hii ni klabu kubwa, lakini tunao uwezo wa kutafuta wachezaji wengine wakatusaidia, lakini kwa huyu tumwachie kwa mustakabali wa yeye mwenyewe pia, kwa sababu Simba ninachowapendea wanapenda sana kutembea na kitu kinaitwa career progression, kukuza career ya mtu.
Sawa, unadhani Ladack Chasambi ni kijana mdogo sana.